Asante sana mabibi na mabwana mahali popote mlipo, hujambo? Nashukuru kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Barikiwa sana na karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili tuangalie ni kipi kile ambacho kiliendelea katika kaunti ya Kisumu. Ikumbukwe kuwa Rais William Ruto alitua katika kaunti ya Kisumu kwa miradi ya maendeleo hapa na pale, na kwa kusema ukweli watu waliweza kujaa wengi sana, haswa katika eneo lile la Kondele. Lakini kuna kanda ambayo naenda kukuchezea hewani ili uone wakati William Ruto ambaye ni rais wa tano katika taifa letu la Kenya alipokuwa anazungumza. Nitakuonyesha hapo ili uone vile watu walikuwa wanatoka katika mkutano huo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua hii inamaanisha nini. Ndio watu walikuwa wengi, lakini nitakuonyesha upande ule vile watu walikuwa wanatoka kwa mkutano wakati alikuwa anazungumza. Kabla niweke hiyo kanda hewani, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu kaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza ili kuwa subscribed, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau please please kutupea a like, a thumbs up ili tukaweze kusonga mbele pamoja. Na karibu, asante kwa kutii ombi langu. Sasa baada ya Rais William Ruto kukubaliana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na Raila kupenya kwa serikali ya Kenya Kwanza, urafiki uliweza kuundwa kati ya Ruto na Raila Odinga. Kwa sababu gani? Ruto hakuwa anapokelewa vile katika kaunti ya Kisumu ama eneo la Nyanza, haswa to be specific South Nyanza, yaani Nyanza Kusini. Sasa baada ya Raila kukubaliana na William Ruto, Ruto ameonekana akifanya safari kuelekea eneo lile la Nyanza Kusini, haswa kaunti zile za Migori, Homa Bay, Kisumu na Siaya, ambapo Raila Odinga ako na uungwaji mkono kisiasa. Sasa kuna wakati Ruto alienda katika kaunti ile ya Kisumu, na hii si mara ya kwanza kufika katika eneo la Kondele, na leo amefanya safari kule ya kufungua na kuanzisha miradi ya maendeleo. Sasa kuna kanda sasa na kuwekea hewani, tutazame vile alikuwa anazungumza, watu walikuwa wanaondoka kwa mkutano huo. Naomba tutazame sasa hiyo kanda vile Ruto alipokuwa anazungumza katika kaunti ile ya Kisumu, watu walikuwa wanatoka kwa mkutano huo. Hii inamaanisha nini? Tunaenda kuchanganua ili kujua ni kipi kilichangia kulingana na uchanganuzi wa kanda hii ambayo nakuwekea hewani, na vile mnatazama watu ndio tunakubaliana walikuwa wengi sana, lakini wengi ikafika wakati anapoendelea na mazungumzo wakajiondoa. Now I want to put this into perspective. Mbona watu walikuwa wanajiondoa kwa mkutano vile umetazama, mpenzi mtazamaji? Point number 1. Nadai kwamba huenda kuna wale walifika katika mkutano huo kwa kuletwa katika mkutano huo na hawakuwa wanataka kuhudhuria mkutano huo. Sasa ikabidi wakati rais anazungumza waanze kujitokeza mapema, kwa sababu wao hawakuwa na nia ya kusikiza kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Huenda kuna baadhi ya wananchi ambao walifikishwa kwa mkutano huo na sasa wakaona dalili vile kunaenda, tujiondoe mapema kwa sababu sisi hatukuwa for. Okay? They were not for that function. That is why You have seen a section of Kenyans marching out kutoka kwa mkutano huo. Point number two, according to my own understanding, vile umeona Raila Odinga ndio anakubalika katika eneo lile na ako na nia ya kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU mwezi wa pili mwaka ujao, uchaguzi utaandaliwa. Na kuna kanda nilitengeneza hapa nikakuambia kwamba vile tumepokezwa habari ni kwamba bado ndege ya kufanya kampeni kwa Raila Odinga haijalipwa milioni 77 kulingana na gazeti la Taifa Leo. Wakati nilifanya uchanganuzi ni kwamba pesa hazikuwa zimetengwa na serikali ili kufanikisha safari ya Raila Odinga. Wengi huenda sasa baada ya kuona Ruto kule wakasema sisi ni mtu ama sisi ni watu wa Raila Odinga, tunafeel kwamba hatuko sawa, huenda tusalitiwe wakati wowote kuanzia sasa. Wakaanza kujiondoa kwa mkutano huo. Tukiachana na hayo, Ruto naye aliweza kutoa ahadi nyingi katika eneo lile na kushukuru watu wa Nyanza kwa kujitolea kufanya kilimo cha miwa kwa sababu wamefanikisha uzalishaji wa sukari, na sasa hivi serikali haiagizi sukari kutoka mataifa mengine vile serikali zilizopita zilikuwa zinafanya. Tumsikize Dr. William Ruto ni kipi alizungumza akiwa katika kaunti ile ya Kisumu.
Viongozi wa hapa, serikali ya Kenya tunaweka milioni 300 kujenga landing site hapa Asat na kule Ogal. Tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wako na wanaweza kuendesha uvuvi kwa taratibu na njia ya sawasawa. Na mimi nawashukuru sana, kilimo ya miwa imeendelea hii Kisumu mpaka leo hatujaagiza tena sukari kutoka nje, kwa sababu nyinyi watu ambao ni wakulima wa miwa mumefanya kazi mzuri. Mimi nimesimama mbele yenu kusema asante sana kwa wakulima wetu wa miwa, wametuzalishia chakula ya kutosha. Tuache kuagiza kutoka nje, tulipe wakulima wetu na tuwe na food security katika taifa letu la Kenya.
Ni hayo tu, siasa ndizo hizo, hatujui. Lakini Raila Odinga akifeli kuchaguliwa kwa kiti cha kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AU mwaka ujao, expect Raila Odinga maybe to run for presidency come 2027. Who knows? It's only our supreme being who lives in the heaven who understands how politics is and what is going to happen. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na kuomba tu ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification kwa simu yako ama kwa kompyuta yako na kuambia ya kwamba Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.